Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika pilau ya nyama tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji nyama ambayo utaichemsha. Utaichemsha kwa kutumia maji, kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chakula, na utaikamulia na ndimu nusu. Na utahitaji vitunguu vya maji viwili vya kiasi, karoti moja kubwa ambao nimeikata slice, pilipili boga niko na rangi tofauti, njegere ama peas kwa jina lingine. Utahitaji dawa za pilau, niko na bizari, karafuu, pilipili manga na mdalasini. Na utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula. Chumvi utahitaji kijiko kimoja cha chakula. Tomato moja kubwa ambao nimeikata vipande vidogo vidogo. Beef masala utahitaji kijiko kimoja kidogo. Mchele utahitaji glasi moja na nusu ambao tayari nimeuosha. Na mwishowe kabisa utahitaji mafuta kikombe robo. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani kikombe robo, yawache mafuta yapate moto, na kisha utaweka vitunguu vya maji. Utakaanga vitunguu vyako mpaka vibadilike rangi. Vitunguu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula na utakoroga. Fuatilia na dawa zako za pilau na utaendelea kukoroga kiasi cha dakika moja. Alafu utaweka nyama yako ambayo umeichemsha. Nimetumia nyama ya kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo, na utaendelea kukoroga. Na kisha nitaweka kijiko kimoja kidogo cha beef masala na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, na utaendelea kukoroga kiasi cha dakika moja. Alafu nitaweka vegetables ambao ni karoti, pilipili boga, njegere na tomato moja, na utachanganya vizuri na utawacha vegetables zako zipikike mpaka ziwe laini. Ukishaona vegetables zako zimekuwa laini, utafungua na utakoroga kiasi. Nitaanza na kuweka supu yangu ya nyama ambayo nimepata robo tatu ya glasi, na nitaongeza na maji ya kawaida glasi moja na robo, jumla itakuwa ni glasi mbili. Nitakoroga na kisha nitafunika niwache maji yatokote. Maji yako yakishaanza kutokota, mwisho kabisa utaweka mchele. Nimetumia glasi moja na robo ya mchele. Nitaweka mchele wangu na kisha nitakoroga kiasi. Nitafunika niwache pilau yangu ipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaona maji yako yamepungua kama hivi, utafungua na utakoroga pilau yako polepole ili wali wako usivurujike, na utafunika na uwache pilau yako ikauke kabisa. Hakikisha upunguze moto ili pilau yako isishike chini ya sufuria. Na baada ya dakika 5 mpaka 7 pilau yangu iko tayari kama unavyoona katika video. Nitaichanganya vizuri na polepole ili pilau yangu isivurujike.
Na pilau yangu ya nyama iko tayari kama unavyoona katika video. Nitapakua katika sahani ili mupate kuona jinsi pilau yangu ilivyoiva na wali ulivyotoka mmoja mmoja. Na pilau yangu ya nyama iko tayari kama unavyoona katika video. Utatolea kwa pilipili, kachumbari na ndizi na enjoy pilau yako ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za pilau ama wali, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.